Napenda kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protase Rugambwa aliye katibu mkuu wa Dikasteri ya Uinjilishaji na askofu mstaafu wa jimbo letu la Kigoma kwa ajili ya neno. Na kisha baada ya yeye kuongea, namkaribisha pia askofu wetu wa jimbo Joseph Roman Mlola, askofu wetu wa jimbo Katoliki la Kigoma. Baba Askofu Mkuu, karibu.
Naungana na wanajimbo letu la Kigoma kwanza kuwapa pole familia ya marehemu Padre Vedasto Nyamurundwa huko ambako alitoka na tukamfahamu na akaja akawa mtumishi katika jimbo letu hili la Kigoma. Na pole vile vile Baba Askofu Joseph Mlola, mapadri wote, wawekwa wakfu wote, waamini wote wa jimbo la Kigoma, marafiki, ndugu na jamaa, tunaomboleza msiba huu wa ndugu yetu, kaka yetu, mdogo wetu, kwa namna ya pekee padre mchungaji aliyekuwa hapa jimboni Kigoma. Binafsi nimekuwa na mawasiliano na Padre Vedasto, na mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni wakati ule akiwa kwenye parokia ya Kiganza. Nasikitika kitu ambacho tuliongea mimi na yeye sikuweza kukikamilisha, lakini nitakamilisha hata kama hayupo pamoja nasi kimwili, kinaamini sisi tutakuwa naye nasi kiroho katika hicho. Padre Vedasto hakufanya tafakuri tu ya hayo maisha ya umilele, bali alijua kabisa kwamba ili ufike katika hayo maisha ya milele kwetu sisi kama waamini, bila kupitia katika njia hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo haitawezekana. Akapenda kukuza moyo wa ibada na kuabudu sakramenti kuu. Alipokuwa Makere, mimi nishatoka jimboni, aliona hitaji hilo na nakumbuka aliniomba nimtafutie kionesho monstrance ambacho kitamsaidia yeye pamoja na waamini wa Makere kumwabudu huyo Kristo, njia yetu ya pekee ya kutufikisha kwenye uzima wa milele. Akiwa Kiganza aliniomba tena, kumbuka hiyo nilikuwa nimemweleza Baba Askofu nilipopata habari kwamba rafiki yangu Vedasto amefariki. Ambia mimi Vedasto ameondoka, lakini nimebaki na deni. Ni deni la kutimiza hicho alichokitaka yeye. Parokia Kiganza tutampatia hiyo monstrance kwa heshima yake, tuzidi kumwombea na sisi tufuate hiyo njia ya kumpenda Kristo kupitia katika hiyo sakramenti kuu. Vedasto nimekuwa naye mimi tangu tukiwa Itaga. Nakumbuka kabisa huu upendo wake aliokuwa nao. Mimi nimetoka Rulenge huko hatufahamiani, tumekutana pale Itaga tukaanza kuitana, yeye ananiita wachu wachu na mimi wachu mpaka mwisho. Lakini huyu Vedasto alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Sisi tumekuwa ni wachu wachu, hata tumekutana Masegerea wachu wachu, mpaka hapa nimekuja kwa askofu wachu wachu, lakini alijua tofauti yake kama Vedasto padri na yangu mimi kama Rugambwa rafiki yake, lakini askofu. Unyenyekevu wa pekee alikuwa nao. Tumwombee apumzike Katika imani hiyo aliyokuwa nayo katika Kristo ambaye alimwamini, na Mwenyezi Mungu siku moja baada ya kuwa amemwondolea kila kitu, basi amfikishe katika uzima huo wa milele. Poleni sana.